Na rangi yake na vidole vyetu vile. Hivi vidole, Dr. Sana anatuambia vijana walitaka iwekwe ngumi. Lakini wazee wakasema alama yetu ibaki pale pale. Kwa hivyo alama yetu hii imeendelea kuwa alama kati ya alama maarufu ya vyama vya siasa. Nadhani tunakubaliana ni alama ya chama chetu, si ndio jamani? Sasa katika katiba hii ya zamani, muundo wa uongozi, muundo wa ngazi za chama, ngazi ya chini kabisa ilikuwa inaitwa tawi dogo. Ngazi ya chini kabisa ya kwanza ilikuwa inaitwa tawi dogo, alafu ngazi iliyofuata ilikuwa inaitwa tawi, alafu ngazi iliyofuata ilikuwa inaitwa kata au wadi, alafu wilaya, alafu mkoa, alafu taifa. Kwa hivyo moja ya mabadiliko makubwa sana ambayo yalifanyika ni kuitambulisha ngazi ya kwanza kabisa ya chini ikatambulishwa kwamba inaitwa ngazi ya nini? Ngazi ya msingi. Ngazi ya msingi. Alafu very interesting, katika operation iliyokuwa inafanyika kipindi hicho ya kukijenga chama miaka hiyo kabla ya mabadiliko, operation ilikuwa inaitwa Chadema ni tawi. Chadema ni tawi. Kwa hivyo mabadiliko yalipotokea ndipo likazaliwa neno Chadema ni msingi. Kwa leo tuna viongozi wa misingi nchi nzima. Ningetamani kujua katikati yetu hapa, je, kuna yoyote ni mwenyekiti wa msingi ili tumpe heshima? Naomba kama kuna mtu yoyote ni mwenyekiti wa ngazi ya kwanza kabisa ile nuclear msingi, naomba asimame. Kama kuna mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa ngazi ya msingi, naomba kwa heshima nyinyi ambao ni viongozi wenye vitu wa misingi, naomba mje hapa mbele ili wapate heshima inayostahili.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Naomba tuwapige makofi jamani.
Na naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Peoples! Peoples! Hii ndio ngazi ya kwanza kabisa, ile nucleus, ile ya chini ya muhimu, ambayo ndiyo inayobeba chama hiki. Chama hiki kimebebwa katika msingi. Kwa hivyo ninaomba leo tutoe heshima kwa wenye viti wote wa misingi nchi nzima. Ninaomba wote tusimame na tuwapige makofi wenye viti wa misingi yote ya Chadema nchi nzima.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda.
Asanteni sana. Na kwa heshima hiyo ninaomba mpate heshima ya kujitambulisha kwamba wewe jina lako na ni mwenyekiti wa msingi unaitwaje. Karibu.
Tuanze hapa. Peoples, mimi naitwa Matias Andrew, ni mwenyekiti wa msingi kata ya Wazo, tawi la Chatembo.
Mimi naitwa Shaban Ali Baraka, ni mwenyekiti wa msingi wa Ukombozi mtaa wa Kilimani, kata ya Manzese.
Mimi naitwa Silvia Kayombo, ni mwenyekiti wa msingi, naitwa Mbuyuni Kigogo Mbuyuni.
Chadema. Naitwa Ezekiel Kachale, mwenyekiti wa msingi Mji Mpya, mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe, wilaya ya Kawe.
Mimi naitwa Jacob Beiremba, mkazi wa Segerea, ni mwenyekiti wa msingi kwenye kata ya Kimanga, msingi wa Tembo Mgwaza.
Mimi ninaamini uchaguzi wa ndani ya chama, katibu mkuu, tutaenda kubanana kwenye misingi. Tukutane kwenye nini? Tukutane kwenye misingi. Hamna kukutana kwenye kata. Tusikutane kwenye majimbo, tusikutane kanda, tusikutane taifa. Tukutane wapi? Tukutane kwenye misingi. Naomba tuwapige makofi tena wenye viti hawa wa misingi.
Katiba ya wote.
Asante, mnaweza kwenda.
Tuijenge Tanzania sote.
Sasa Dakika mbili tu, naomba tupate kionjo. Kuna ule wimbo unaitwa Chadema ni watu. Nimemsikia sana mwenyekiti wa wazee alikuwa anazungumza sana hapa, anasema Chadema ni watu, Chadema ni watu. Ningetamani kusikia ule wimbo wenye kile kionjo Chadema ni watu, nikiwapa dakika mbili tu ya kuendelea kutafuna na nikiwa nina connect. Kwa ule wimbo wa Chadema ni watu, tafadhali naomba hicho kionjo kama utakuwa upo tayari.
Chadema ni nani? Watu. Nani wenye sauti? Wananchi. Haki, uhuru, demokrasia. Mapito ya jangwani, tumehesabu hatua kuanzia misingi tulipoanza kama maji ya uti unaota jangwani. Chadema imestawi katikati ya amani na huzuni. Tulipoanguka tulisimama, tuliponyamazishwa tuliimba zaidi. Kwa amani na ujasiri tutailinda kesho yetu. Yeah. Chadema ni watu, si jengo wala kuta. Katika dhoruba kali bado tunasimama. Tunatembezwa motoni, tutabaki salama. Chadema ni watu, moyoni imeandikwa, nguvu ya umma kamwe haitafutika. Hatari na majeraha, kumbuka risasi za mchana na giza la usiku. Vilio vya simanzi vilivyopaa juu mbinguni. Wenzetu walipotea, wengine wakasalia na nguvu, lakini roho ya mabadiliko haina ulemavu. Tulipigwa mapanga, tukatupwa magerezani, mkataka kufuta jina, tubaki tu vilingeni. Lakini itikadi ni nuru, haizimwi na upepo. Tupo leo, tutakuwepo kulingana na mapigo. Tulipoanguka tulisimama, tuliponyamazishwa tuliimba zaidi. Kwa amani na ujasiri tutailinda kesho yetu. Hey. Chadema ni watu, si jengo wala ukuta. Katika dhoruba kali bado tunasimama. Tunatembezwa motoni, tutabaki salama. Chadema ni watu, moyoni imeandikwa, nguvu ya umma kamwe haitafutika. Nguvu ya umma, the people's power, sio ruzuku inayotubeba wala sio ofisi. Ni yule mama kijijini anayeona ukweli kwa wepesi, ni yule kijana.